Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kuzua balaa zito kwa namna moja ama nyingine ameweza kuweka video kwa namna moja ama nyingine ikimuonyesha akiwa anacheza na huku akiwa anakata kiuno, na kwa namna moja ama nyingine huyu Juma Lokole amekuja kusema kwamba Donna kama Donna. Kwanza unaweza kwa kuguna, kwa sababu tunajua sasa hivi Donna kama Donna bwana amejikita zaidi kwenye upande wa TikTok huko, na tunaona kwa namna moja ama nyingine amekuwa akiweka content zake huku akiwa anacheza, na kwa kweli akaandika ametumia dola 150,000 kwenye akaunti yake, usio katika moja ya caption zinapatikana pale juu. Sasa Juma akaandika Donna kama Donna, mwaga makopakopa kama yote kwa Donna. Kwa hiyo walikuwa wanataka watu waweze kumwaga makopakopa. Sasa Tanzania Gossip mwanangu sana akaweka kopa za kutosha. Mwingine akaandika kwamba mama kasema mwali mwana umepata, utulie Simba utulie Simba, ila wanaume chombo hicho chombo kama hicho, ila akanyosha mikono kwamba mama alimwambia Diamond. Mama kasema mwali mwana umepata, utulie Simba utulie Simba, kwamba Diamond aliambia na mama yake kwamba tayari ashapata mwali, au sio? Atulie, atulie, aache wenge, au sio? Na kama vipi aoe. Sasa mmoja kaandika zile chenga vidangadanga, nchunie Simba nchunie Simba, ila wapi Simba Mungu anamuona na kusikiliza na chekaga. Mwingine sema kuna tofauti kubwa sana kati ya uzuri na utamu. Mwingine sema nielekeze tu mtamu na mjuaje. Mwingine kaandika kwamba kapigwa matukio kipika hajui kazi shenteme. Kwamba alipigwa matukio kwamba kupika hajui. Mwingine anaandika kwamba nimecheka mpaka leo EP hajatoa. Mwingine akaandika kwamba oh, nitulie Simba nitulie Simba jamani Chibu, kweli umezingua sana. Kwa namna moja ama nyingine Chibu amezingua. Mwingine sema kazuri sana, sijui kwa nini Dai alikaacha. Yaani ni swali la shabiki akiuliza imekuwaje tena. Akasema yani acha tu, huyu dada ni mzuri mno. Mwingine sema hawalizikagi hata umpe nini. Mwingine sema ukishamshusha mtu injini unatakiwa unapita kushoto. Haya, mwingine akaandika kwamba kako na badili fulani hivi. Mwingine sema kwamba alimwacha yeye ndiye alimwacha Dai. Haya, acha ujinga wewe babako. Haya, mwingine mshua. Okay, mwingine anasema kwamba okay. Hatari sana. Haya. She's beautiful na kuweka emoji ya kopa. Mwingine not talented like Zuchu. Mwingine lakini hana kipaji kama Zuchu. Huyu mwingine anasema kwamba hajafikia kipaji cha Zuchu. Mwingine not everyone has to be like Zuchu. Remember Zuchu is not richer than that Queen Elizabeth II darling. Kwamba hakuna mtu anaweza kufanana na Zuchu, lakini pia kumbuka Zuchu sio tajiri kama Malkia Elizabeth wa Uingereza. Akaandika the world is huge enough for everyone to shine in his or her own lane, kwamba dunia ni kubwa, kila mtu kuweza kung'aa kwa staili yake. Amesema kila mtu ana baraka zake. Zuchu is also not talented than Beyonce. Good night. Kwamba hata Zuchu hana kipaji kuliko Beyonce. Usiku mwema. Mwingine please stay in Africa, especially in East Africa. Leave Beyonce alone. I am talking about the talented Zuchu and the failed singer Tanasha. Being beautiful is not an achievement. Oh, akasema kwamba tafadhali naomba ukae Afrika, sasa Afrika Mashariki, mwache Beyonce mwenyewe, au sio? Na akasema kwamba ninazungumzia kipaji cha Zuchu na sio mtu aliyeshindwa muziki Tanasha, kwamba yeye kuwa na achievement. Akasema Tanasha has more than 3M followers while you have 11 followers. Huoni aibu kuwa her hater? Kwamba Tanasha ana followers milioni 3 lakini wewe una followers 11. Huoni kuwa wewe ni una chuki? Afu kwa nini ulivyoona comment yangu about being beautiful immediately ukamtaja Zuchu? Yani why Zuchu? Why hukumtaja mtu mwingine? Zuchu alikujuaje juaje? Alikujaje kujaje? Yes, maybe Tanasha is failed singer, but is she that much of a failure compared to you?
Not everybody has to be like Zuchu to be successful. Kila mtu na strength yake that sets him or her apart from others. Okay, umesema turudi Bongo, sio? Okay, Zuchu is not talented like Ruby. Hasira zako za umaskini usipanikie watu bana. Kwa hiyo ameweza kutoa malalamiko na maoni yake kusema kwamba hawezi kumfikia Ruby. Haya. Mwingine akaandika English please. Mwingine alafu Zuchu bila dai pia tusingemjua, apewe promo sana. Mwingine akaandika huyu dada namkubali sana. Mwingine mrembo kweli hakika bro. Mwingine anasema kwamba yani wewe Juma utachomwa na moto na kuni mbichi walai, ili uchelewe kuiva. Yani mara Dona Maradona, mara Alia, mara Zuchula, mara mke mpya Airtel, huna msimamo kabisa kama unga wa ngano. Akasema kwamba Juma atapikwa siku moja na kuni mbichi kwa sababu hana msimamo, mara Alia, mara Zuchu, mara nani. Mwingine anasema kwamba hamjawahi kumreplace, ilishindikana kwamba hamjawahi kumreplace. I guess she set the standards high. Kwa kweli imeshindikana, kwa maana yake hakuna replacement yake. Na of course nobody can be replaced for somebody, kwamba hakuna mtu anaweza kuwa replaced. So Tanasha tu, hata Zari, hata Hamisa. Mngesema hili dada kumbe ni tamu hivi hivi jamani, tatizo mweupe sasa. Mwingine anasema kwamba hivi Zuchu akiona hii picha iliyokuwa na Diamond anajisikiaje? Maana katika 500 100 hata 5 bora hamna. Tanasha mzuri bwana. Amesema alipokuwa na Mondi shape ilikuwa haieleweki. Sasa hivi hata Mondi mwenyewe anachanganyikiwa akimuona. Akisema kwamba Diamond anachanganyikiwa. Mwingine kiuno kigumu kama fuso. Haya, break za fair wivu kama haya bwana. Mwingine anasema Dona lilikobolewa au Dona Dona au sio? Haya. Mwingine anasema kwamba hivi Diamond alikula hii pisi afu akaiacha, inakuwaje? Yani inakuwaje? Mwingine akaandika hapa na kusema kwamba umbea utakusaidia wewe nini we mdada. Mwingine sema hayo yote tisa, ila udada mzuri nyie. Simba hapati tena mwanamke mkali kama huyu. Wengi wanasema kwamba hakuna mwanamke mzuri kama Tanasha Donna Oketch. Msema ila Diamond alikuwa anafaidi. Mwache Donna wetu, hapendi chombo huyu, si tukinao. Haya, mwingine anasema kwamba alafu ukiachwa na kuwa mrembo zaidi mwa tuwakilishe we wajane wenzima, na this means men's on earth. Labda to date na Jupiter. Au sio? Una maoni gani kuhusiana na hilo? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na comment, uniambie kwa maoni ya Juma Lokole kusema kumwaga makopa kopa. Je, unahisi ni unafiki au anamtafuta Tanasha Donna Oketch? Tukutane katika habari nyingine hapa hapa ndani ya Mtoto Media.